Sehemu ambazo kidogo waga zina break kwenye maneno ambazo zinakufanya uwe na akiba ya maneno ni hiyo nafasi ya Bwana Guede. Hiyo nafasi hiyo ilifanya Bwana Kamwe aliaminisha sana watu habari ya Bwana Kambole akumzungumzia tena kwa baada ya mechi ya kwanza ya Mapinduzi kwa wakati ule. Mpaka leo ukimuuliza na majibu ya ilikuwa ina alienda wapi. Likewise kaja kwa Hafiz Konkoni. Kwa saizi kidogo unamuona hata naye anavyoenda kwa adabu.
Anabadilisha kidogo.
Yani anaweka kidogo maneno ya shombo, lakini mwendo wake kidogo ni wa taratibu, mwendo wake kidogo ni wa taratibu, yani kwamba sije nikajikwaa hapa nikamwaga maji kupitiliza, baadaye nikashikwa koo.
Anaweka maneno ya akiba.
Unajua moja kati ya mashabiki lialia wa Yanga hapa ni Bwana Awadi, cameraman Bwana Awadi. Lakini akwambia ni katika vitu ambavyo mimi saizi sitaki kabisa kuamini, swala la mchezaji anayekuja kwenye nafasi ya ushambuliaji bana, akwambia yani mpaka saizi nione kabisa kama naona huyu kashafunga goli hizi hapa naziona.
Ndio.
Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwa mbele sana kumkingia kifua Bwana Hafiz Konkoni wakati ule, lakini mpaka muda ambao yeye alikuwa anaondoka alishanyoosha mikono, na saizi akwambia mchezaji yote wa nafasi ile sisemi kitu kwanza mpaka afunge goli kadhaa ndo
Alinawa mikono. Ndio nitaongea. Kwa hiyo hata Ali amekuwa mpole.
hujamuona anaenda na break.
Kimsingi Mkule, nasikia Mkule, na ili mashabiki wa Yanga inabidi niwaambie mapema, aina ya uchezaji wa Guede na Fiston Kalala Mayele ni vitu viwili tofauti. Yaani kama wana mashabiki wa Yanga wanahisi kwamba watamuona Guede akiwa kama Mayele, tofauti. Mayele always ni kasi, anakimbizana kweli kweli, ana energy kubwa sana kwenda kushoto kulia, lakini Guede hana kasi ya Mayele, but slow but sure.
Slow but sure.
Slow but sure. Yani technically Guede ni mzuri kuliko Mayele. Technically, yeah, technically, lakini kasi Mayele amempita bwana Guede kasi. Yeah, so inabidi wasubiri kuona jinsi gani ambavyo bwana Guede ataingia kwenye mfumo, lakini Mkule, kama Guede yuko fit enough, yuko fit enough, mi nadhani kwa mfumo wa Yanga jinsi ulivyo ata fit in, kwa sababu mwalimu ana demand mshambuliaji ambaye ni mzuri kwenye kulink up. Atashuka, ataungana na viungo, atatengeneza idadi ya viungo wengi, tunasema numerical advantage, atakwenda kushoto kulia, ata link up vizuri, atafika kwenye box. Guede anafanya kazi hiyo vizuri, lakini hana ability ya kukimbizana kama Mayele. So inabidi mashabiki wajue kwamba kupata version ya Mayele kwa sasa kupitia bwana Guede ni uongo, lakini Guede pia kuna vitu anavifanya technically ambavyo Mayele alikuwa afanya.
Afanye.
Kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti.
Ni watu tofauti.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinawatofautisha.
Sure.
Though wote ukijaribu kuangalia ni wachezaji wazuri.
Yeah, ni wachezaji wazuri. Lakini nani Guede nadhani ni creator zaidi ya Mayele.
Okay.
Afu Mayele ni mfungaji zaidi ya Guede.
Tusubiri tuangalie atafanya nini Guede katika mechi yake hiyo ya kwanza. Kama atatambulishwa basi tutaona kama atapata nafasi ya kucheza, ataleta kitu gani kwenye squad ya Young Africans. Dakika 38 inaenda 39, mechi kati ya Equatorial Guinea na Guinea. Mechi hii ni 0-0.